Ukiota unarudi shule na kufanya mtihani usiojiandaa, jua kuna kitu kinachelewesha maisha yako kiroho na kimwili. Ndoto hii hujirudia kwa watu wengi waliobarikiwa na neema ya kipekee, lakini maisha yao hayaendi mbele. Kila wanapojaribu, wanarudi nyuma kana kwamba kuna mkono unaowashikilia. Kuota upo shuleni na kufanya mtihani bila maandalizi, mara nyingi si ndoto ya kawaida, bali ni ishara ya vifungo vya kiroho, haswa kutoka kwenye mizizi ya ukoo au kupitia maagano ya zamani yaliyofanyika bila ufahamu wako. Ni roho ya kuchelewa, kusahau kusudi lako na kukwama mahali ambapo ulipaswa kuwa umeshapita kitambo. Dalili zake katika maisha ya kawaida. Una akili nzuri, lakini hufanikiwi kama wengine. Ukianza jambo, linaharibika katikati. Unajisahau hata kwenye vitu ulivyozoea kuvifanya vizuri. Kila ukisogea mbele, kuna hali inakurudisha nyuma kimazingira au ukihisia. Ndoto hizo huja mara kwa mara unapokaribia kupata mafanikio au fursa mpya. Maombi ya kuvunja ndoto hii. Elekea mahali pa utulivu, tafakari Zaburi 124 na Isaya 10:27, kisha omba hivi: Baba wa milele, kwa jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako nikivunja kila agano linalonirudisha nyuma kielimu, kiroho na kimaisha. Kila kifungo kilichowekwa kupitia ndoto za shule, mtihani au kalamu zenye kukataa kuandika, ninakivunja kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, nipe uwezo wa kutoka kwenye mizunguko ya maisha na unifungue kwenye neema ya kusonga mbele kwa kasi mpya. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho ya kuchelewa na kukwama ivunjike sasa. Amina.